Basi sawa, ngojea, ngojea usikie. Basi ngojea. Sisi hapa tunamaliza hili jambo. Ngojea sikia. Sikia. Kaka sikia nikwambie kitu. Huyu hapa hawa wamefikia level ya nini? Level ya uchumba. Tukienda kufumania, tutakuwa tunamharibia huyu dada ndoa yake.
Wewe unatakaje?
Eh?
Wewe unatakaje?
Kwa nini hili jambo tusilipeleke kwenye familia ya huyu dada? Yaani huyu dada akalipeleka kwenye familia yake.
Wewe sikiliza, wewe sikiliza. Alafu mwanangu siku hizi ndio umekuwa jao kishenzi. Nimeanza kukuona tangia kwenye ile content ya yule dada sijui wa Magomeni Latifa. Wewe umekuwa jao kishenzi. Eti ya sasa nini? Wewe usikiliza, wewe angekuwa dada yako wewe ungefanyaje? Yaani ndo dada yako anakuja anakuletea taarifa kama hii hapo. Wewe ungefanyaje? Ungelifikisha kwa wazazi eti tu, familia yake? Wewe jao.
Ngoja, usikie.
Sikiliza, wewe kama hutaki rudi nyumbani. Mimi mguu kwa mguu nitatoka hapa, kameramani na huyu dada tutaenda Kinondoni.
Nisikilize kwanza Mutanti.
Mimi siwezi kukuelewa hapo kaka.
Ndio sasa nisikilize.
Ah, yani mimi sikiliza.
Yaani sijakataa ila nisikilize.
Na kusikiliza nini?
Sasa nisikilize kaka.
Haya, ongea nikusikie.
Ipo hivi, huyu dada, huyo jamaa ni mchumba wake.
Ndiyo.
Sijui umenipata, wa halali ambaye anafamilika na nini?
Ndiyo.
Na familia yake.
Na familia.
Tukienda kufanya ile fumanizi, mwisho wa siku wakaachana. Dada, sio kwamba tutakuwa tunakuharibia ndoa yako.
Kaka, sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie.
Ngoja kwanza tumsikilize ndoa yako dada, tutakuwa tukuharibia.
Mpaka hapa ishaharibika. Mimi nataka tuendeni mpaka huko, mpaka hapa ishaharibika.
Yaani sikiliza, hapa ubaya kwa ubaya.
Unafikiri kuna nini?
Yaani wewe shamba unataka kulea malezi.
Unafikiri kuna nini?
Yaani huruma sio malezi babu. Hayo malazi unaoyatetea. Yaani jamaa moja kwa moja angekuwa anamthamini huyu si asingefanya uchafu kama huo. Ukiona hivyo jamaa amthamini dada. Ndio maana ameenda kufanya uchafu kama huo.
Sasa kama
Mimi hapa na wewe tunatoka. Wewe kama hutaki rudi baba. Sisi tunaenda Kinondoni.
tunaenda mzee, kwani wala sio ugomvi.
Mimi naona ushaanza kuzingua. Sio ugomvi, wewe jau.
Yaani mimi nilikuwa najaribu kutoa mawazo.
Mimi nilianza kukuona tangia kwenye mzee Robert. Eti unataka kumtetea tetea yule sister. Wewe ushakuwa jau.
Sio hivyo, sikiza kaka. Mimi nilichokuwa najaribu kushauri ni kwamba kwenye jambo ambalo litaleta suluhu.
Suluhu ya nini hapa? Jamaa kishazingua. Yaani umesikia thamini kinachokuthamini.
Sikia, huyo jamaa alokupa taarifa ni nani?
Nimekwambia ni shemeji yangu, ni rafiki wa uwe mtu wangu.
Alikupa taarifa kwa njia gani?
Alinipigia simu, ila simu yangu mimi huwa ina rekodi.
Simu yako ina rekodi.
Na rekodi.
Kwa hiyo simu ya huyo jamaa unayo.
Kwa hiyo tunaweza tukamsikia.
Unamsikia?
Sasa kwa hiyo tusikize na hiyo simu ya jamaa.
Tusikilize, kwani tusisikilize? Yaani tujihakikishie tukitoka hapa. Vita ni vita mura.
Dada, sio tutakuwa tunakuharibia ndoa yako lakini.
Sipendi ujinga bwana.
Sasa unaniharibia ndoa wakati ndoa ishaharibika.
Hapo jamaa angetaka ndoa babu asingefanya ujinga, hamna ndoa hapo.
Au unataka ndoa iharibike? Niache basi.
Wewe vipi wewe mwanangu?
Dana, sio tutakuwa Dana, sio tutakuwa tunamharibia huyu dada ndoa yake kweli.
Hapo jamaa unajikuta
Tuende tu.
Dana unajua sure. Wewe jamaa unajikuta Musa sijui Suleimani.
Hamna kaka, mimi najaribu kutoa ushauri ambao utajenga. Huyu dada kumbuka kuna maisha baada ya hili tukio.
Wewe sio nabii ujue.
Hamna, kuna maisha baada ya hili tukio.
Sawa ndio.
Sawa, mimi niko pamoja.
Ashumu ndo dada yako anafanywa hivi.
Niko upande wako, wala sio ugomvi.
Sasa da.
Hiyo ndio simu ya jamaa. Bana mtazamaji, ni simu ambayo dada aliongea na huyo shemeji yako.
Shemeji yangu ndio.
Ni ndugu wa huyo mume wako au ni rafiki?
Ni rafiki yake.
Rafiki yake wa dhati.
Ndio.
Anajua siri zake.
Ndio.
Sawa.
Mzima shemeji?
Mzima, sijui wewe.
Ah, mimi niko poa shemeji yangu.
Ah, naona leo umenikumbuka shemu.
Nimekukumbuka shemeji wangu kwa sababu da kuna mishe zinaendelea. Kusema kweli mimi zinaniumiza sana shemeji. Kwa hiyo nikaamua ngoja nikupigie hapa hivi shemeji yangu nikuelekeze.
Mishe gani tena?
Da, ni kiukweli bwana, kusema kweli Samili bado hajasafiri, bado yupo hapa hapa da.
Shemu, uko serious na unaloongea kweli?
Mimi niko serious ndio maana nikakwambia kwamba Samili na jambo mimi limeniumiza kweli, isitoshe nyewe mnaelekea kufunga ndoa karibuni hivi. Kwa hiyo kusema kweli mimi limeniumiza, ndio maana nikaona bwana nikwambie kwamba bwana Samili hajaondoka kwa hapa da. Alafu isitoshe yupo kwa shoga yako ile Aisha,
Oh, Shemu, yaani unavyoniambia hivyo
ndio hilo lingine liloniumiza zaidi.
Shemu, yaani unavyoniambia hivyo ndo napata picha. Yaani mimi mwenyewe nilikuwa nahisi kitu kama hicho, na watu walikuwa wanalizungumzia hilo mtaani.
Ndio hivyo shemeji yangu,
Watu wanajua dharau hizo.
Oh, okay Shem, basi nitajua mimi nitakavyofanya. Asante kwa taarifa.
ndio hivyo mimi nimeona nikufikishie tu, ila si unajua wewe usio kaniambia, usio kamwambia kama mimi nimekuambia, ila ndio hivyo, jaribu kufanya uchunguzi wako mwenyewe nao utagundua hicho kitu.
Sawa shem, nimekuelewa, asante.
Haina noma shemeji yangu, kutakia siku njema.
No, usilie. Pole. Sasa unataka kulea maradhi kama hayo.
Da.
Eti twende kwenye familia. Familia za nini? Da, moto ni moto babu. Huyu jamaa kaanzisha ubaya.
Kwa dada unasemaje labda?
Dada ana
Nataka tuondokeni sasa hivi tuendeni Kinondoni.
Sasa sikia, kabla hatujaenda mimi na ushauri tena.
Tena unataka kushauri tena?
Nisikilize kaka. Mimi najaribu kushauri vitu ambavyo vitajenga, wala sio kama naogopa.
Vitu gani vya kujenga kaka?
Ipo hivi, ampigie kwanza simu huyo shoga yake. Mara kwa mwisho kuongea naye lini?
Jana tu nimetoka kuongea naye.
Leo kutwa nzima hujaongea naye.
Sijaongea naye.
Mpigie simu shoga yako. Kisha mpigia, fanya tu kama unamjulia hali. Au hiyo nayo ina ubaya?
Hilo kidogo umeongea point.
Wewe mjulie hali kwamba mambo poa nini nini.
Mnafiki utamjua.
Mnafiki utamjua. Mimi nilikuwa tu sio kama naogopa. Wasiwasi wangu ulikuwa tu sije nikawa nakuharibia ndoa yako ambayo inakuja.
Wewe jao.
Weka loud speaker tumsikie. Basi sogeza kwa hivi kidogo.
Namba unayopiga haipokelewi. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you are calling does not answer.
Apokee.
Please try again later.
Haitakuwa ndo saizi anampikia mume.
Ana anampikia mume wewe. Unampigia tena?
Au kuta wanaogeshana au saizi. Wewe unataka ukawasumbue wazazi wakati jambo hili tunalimudu wenyewe tu.
Halo?
Yes, hello.
Yeah, mambo Rahma.
Poa, vipi rafiki yangu?
Safi tu, mzima.
Mi sio mzima, yaani najisikia ovyo.
Kwa nini tena dia?
Si unajua tena shemeji yako kasafiri kaniacha mpweke.
Jamani. Ehe, niambie shoga yangu.
Sasa mimi nitakwambia nini? Nimekwambia niko mpweke, mimi najua hata utaniliwaza.
Kaenda wapi kwani huyo mwanaume?
Kaenda Dodoma.
Dodoma? Lakini wewe shoga yangu. Unanisikia?
Nakusikia.
Mimi nilikwambia huyo sio mwanaume, huyo mwanaume hakufai. Wewe wa nini huyo bwana? Mwanaume gani kwanza huyo na date naye wewe?
Yaani ulivyoniambia shoga yangu mimi nahisi yani itakuwa hivyo. Yaani naona tu kwa sababu yeye anajua kabisa ndoa yetu ndio hii hapa inakaribia, ni anasafiri safiri tu.
Sasa mwanaume mwenyewe amwendani, mwanaume mbaya, mwanaume mchafu mchafu, mwanaume ananuka nuka, eh? Wewe mbona mzuri kitu utapata tu bwana wa maana rafiki yangu. Mbona unahangaika?
Sawa, nimekusikia rafiki yangu. Sawa, sawa.
Mambo mengine.
Poa tu.
Haya basi, sawa.
Haya, uko kwani wewe uko mimi niko nyumbani, wewe uko wapi?
Upo wapi? Mimi nipo maeneo hapa.
Maeneo gani? Maeneo gani?
Nipo Mlimani City huko ndani mall.
Ah, uko Mlimani City? Sawa, shoga yangu nimekumisi.
Nimekumisi pia baby jamani. Fanya basi tuonane.
Haya, tutaonana usijali.
Haya.
Haya, bye.
Bye.
Huo mnafiki huo.
Wewe sijakata, mbona unataka kumwaga mchuzi kaka?
Kashanikela dia. Mnafiki huo.
Sikia kwanza. Mbona mimi naona kama huyu dada kama innocent girl fulani.
Innocent wapi babu, ana innocent gani?
Mbona mnaongea sana? Twendeni sasa hivi basi.
Ngoja basi sikia, mpigie sikia, mimi na kitu kingine bado. Mpigie bwana wako. Msalimie.
Au hiyo vipi mzee?
Kweli.
Mpigie msalimie. Lazima tufanye vitu kwa akili.
Dada ajifanye kwa Mlimani City, Mlimani City kumepoa hivi.
Kweli chafu mwanangu. Unaweza kuta kweli upo Mlimani City dada ya watu.
Sikiliza, hapa tunatoka hadi Kinondoni.
Unapojua anapoishi?
Napajua ndio. Simu inaita.
Halo.
Halo baby, mambo?
Poa, mzima vipi?
Mzima za huko?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mambo yanaenda. Sijui wewe unaendeleaje?
Ah, mimi siendelei vizuri, si unajua tena nilivyokumisi mpenzi wangu.
Ondoa shaka, nadhani by next week nitakuwa hapo. Kuna vitu navimalizia tu.
Sasa bibi, vitu gani hivyo? Maana ni muda mrefu mimi nishakumisi.
Nadhani namalizia by next week kama nilivyokuambia. Niko busy sana, nadhani kuna issue namalizia hapa, nitakupigia nikitoka.
Eh, baby, hata kuongea na mimi hutaki, kila wakati uko busy.
Kuna issue namalizia nikitoka nakupigia. Kuwa mwelewa basi.
Haya, sawa.
Na sawa, usiku mwema.
Kaka. Kata si. Hilo dume hilo limelaliwa saa hizi.
Usikia, huyu jamaa anasemaje?
Wewe lione sauti linavyotoka.
Nipe.
Limelaliwa hili.
Sikia kaka. Huyu jamaa kidogo anachekesha, huyu jamaa anasemaje? Niko busy, nitakutafuta nikimaliza hiki kitu ninachofanya. Alafu baadaye anambia usiku mwema.
Alafu baadaye anasema usiku mwema. Huyu kalaliwa kaka. Tutoke hapa twende Kinondoni.
Twendeni jamani, twendeni.
Tukavurugue.
Hao wapo wote. Hao wako wote. Mimi
Wewe unajua sauti ya kiume kibananishi?
Una uhakika kabisa.
uhakika ndio, naomba tuondokeni. Mimi napajua.
Anapoishi unapajua.
Kwa hapa tuna baba sikiliza. Dada hata kama hela usafiri huna, mimi nitagharamia kufika Kinondoni.
Wa, cameraman upo tayari? Mutalent, wewe upo tayari?
Oh, wewe uko tayari?
Mimi niko tayari.
Mimi yani hilo sio swali.
Dada upo tayari? Isije baadaye ikaonekana tumekuharibia ndoa yako. Isije baadaye ikaonekana tumekuharibia ndoa. Kuna kuomba chonde chonde.
Unajua kaka jamaa kaka anajifanya kama wazee wahenga.
Sijui umenipata kaka? Eti kaka ya dada. Bana mtazamaji, tunatoka hapa tunaelekea Kinondoni. Kinondoni ipi?
Studio.
Tunaelekea Kinondoni studio kwa shoga yake dada hapa BFF. Siwezi kuhukumu wala kuthibitisha kwamba kweli yupo na mume wake, ila tunaenda kujua mbivu ipi mbichi ipi. Mimi naitwa King of Challenges Contents. Niko na Mu Talent the Killer aka Oil Chafu Zela kuchafua. Tulikuwa Shopify kwa Bujulu hapa Sky City. Mtazamaji, tufuatilie tangu tunapotoka hapa na tunaelekea Kinondoni. Tu request basi. Wewe una bando?
Ngoja tu request.
Dada basi huna haja ya kuumia hapa, tuna request tunaenda, si ndio?
Na tuna request gari.
Manake utakuwa unajiva nafasi. Alo, leo umeshakwenda kupigwa mapanga huko.
Panga akupige nani? Kwanza yule jamaa anafumaniwa pale sio kwake. Mbona unakuwa muoga?
Mimi sio muoga wala siogopi chochote. Ila niliona tu dada sije kawa tunamharibia.
Oya, huruma sio malezi baba.
Sawa, tuondoke. Kwa hiyo dada, wewe Makongo unaishi na mume wako au kuna watu wengine unaishi nao? Na umeaga unaenda wapi?
Kinondoni
Mimi Makongo naishi mimi mwenyewe, naishi mimi mwenyewe na mpenzi wangu ndio hivyo kaondoka sana mwaga nani. Naishi mimi.
Kwa hiyo sasa hivi umetoka usiku hata majirani hujaaga. Maana wote tunaweza likatokea huko.
Litokee tu, sijaaga yoyote lakini litokee. Yaani kwa ninavyojisikia, yaani litokee.
Ndio hiyo boti.
Ndio Sky City hapo. Poa basi chapu tunakusubiri. Tuna haraka, tuna haraka, kuna jambo la haraka sana. Jitahidi ndugu yangu wahi. Hapo hapo.
Fresh.
Jamani.
Mtazamaji, tunasubiri boti tuelekee huko.
Oya, Bolt anapiga na kashafika.
Bana mtazamaji, mtu ambaye tumemrequest amefika.
Ndio, ndio.
Tufuatilie tuone nini kitaenda kutokea.
Natoka nje nakuja.
Twende dada sasa. Dada mwisho huko ukaenda kuua mtu huko.
Sasa hapa jamaa anachiti kwa nini?
Anachiti jamaa. Kwa hiyo mna mwaka, karibu mwaka kwenye mahusiano. Lakini anakucheat.
17, nakuja hapo, nakuja.
Hapo.
Nakuja. Sijai.
Wa kaka ni wewe? Hapana, ni huyo hapa brother. Inakuwaje? Fresh. Unaweza kutuashia hata kiongozi? Dada, karibu ukae, pita ukae.
Unaweza kutuashia taa kaka, tuna shoot hapa. Dereva wetu samahani, unaweza kutuashia taa? Eh, tuna shoot. Eh? Yaani unaweza kutuashia taa? Ah, sawa, asante ndugu yangu. Mbona Mutanti afiki huyo? Mutanti. Kaa katikati hapo dada eh. Cameraman tuondoke. Baba unaweza kusaidia kwa taa, samahani.